Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimekuwa nikiulizwa swali moja na watu tofauti, na limetaka nitoe maoni yangu hasa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini kwetu Tanzania. Nimekuwa nikiulizwa na uonaji wa uimbaji, aidha huduma yao. Nachotamani kujibu ni kwamba huduma yao ni huduma ya kiroho na ni huduma njema, ni nzuri sana. Watu wengi wameokolewa kwa ajili ya huduma yao. Makanisa mengi yamezaliwa kwa ajili ya huduma yao. Makanisa mengi yamekuwa kwa ajili ya huduma yao. Wimbi kubwa la vijana limemrudia Kristo kwa ajili ya huduma yao. Lakini pamoja na huduma yao kuwa nzuri, kuna mahali ni kama imekosa walezi. Na huduma yoyote ikikosa walezi, utarajie kuona anguko lake, uharibifu wake au hasara yake. Tunao baadhi ya waimbaji wazuri sana ambao wanalelewa kwenye madhabahu, hata wakialikwa huku na kule, lakini wanajua wao ni waumini wa kanisa fulani, wako chini ya mchungaji fulani, wanalelewa hapo, wanafundishwa hapo, wanashauriwa hapo, wanaonywa hapo, wanatoa sadaka hapo, wanatoa mafungu ya kumi hapo, wanaomba ruhusa ya kusafiri hapo, wanaaga hapo, na wakirudi wanaleta ushuhuda hapo. Japo hao ni wachache. Wengi ni wale ambao hawaleleki. Na kwa sababu tuna baadhi ambao hawaleleki, ndio ambao wanapelekea kuchafua taswira ya huduma ya uimbaji. Na taswira yao inachafukaje? Ukisoma katika kitabu, katika Biblia, tunaona Mfalme Sauli alipokataliwa na Mungu, aliingiwa na roho mbaya kutoka kwa Mungu. Sasa ile roho ilipomwingia alibadilika, akawa mwenye hasira, asiyependa kukaa na watu, asiye na utulivu, mtu mwenye ghadhabu, mkali. Lakini wasaidizi wake walijua jinsi ya kumtuliza, tulete mwimbaji. Ndio fursa iliyomleta Daudi kwenye nyumba ya Sauli. Daudi alipokuja akaimba, ile roho mbaya ikawa inatulia. Na Sauli akapenda sana uimbaji wa Daudi na akatamani Daudi akae nyumbani kwake. Kinachoshangaza leo, yule mwimbaji aliyetakiwa aimbe mapepo ya watoke watu, aliyetakiwa aimbe watu wamgeukie Mungu, sasa hiyo roho imemvaa yeye, inaondokaje? Badala ya yeye kuimba wimbo wake utoe roho mbaya ndani ya Sauli, hiyo roho mbaya sasa imeingia ndani ya huyo mwimbaji, na hataki kushaurika, hataki kuonyeka. Tunaona waimbaji wa zamani walipoimba manabii walipata unabii wakatabiri. Tunatamani kuwa na waimbaji wa aina hiyo. Wito wangu kwa wachungaji wenzangu hapo kanisani, Mungu anapokuinulia watumishi wazuri waimbaji, ama ni wenye majina au wasio na majina, jitahidi kuwalea. Uwe kwao baba, uwe kwao kiongozi, uwe kwao mlezi. Usiwache wajilee, usiache wajiongoze. Wakiharibika, sio hasara ya kwake binafsi, ni hasara ya mwili wa Kristo. Tuulinde mwili wa Kristo kwa wivu.
Lakini zaidi sana tuwaombee. Mungu awabariki.